Moja kati ya bato kubwa sana ambayo ina take headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kati ya Diamond Platnumz na Gigy Money. Hii imekuwa kubwa sana na imeenda mbali zaidi baada ya Gigy Money kuambiwa alipe faini ya shilingi milioni 100. Yakaibuka maneno mengi sana yakimshambulia Gigy Money na kusema kwamba design kama atakwenda kufungwa hivi kwa sababu shilingi milioni 100 kwa faini kumlipa Diamond pamoja na Zuchu ni pesa nyingi sana. So watu pia wakajaribu kumwombea msamaha kwa Diamond, lakini Diamond pamoja na uongozi wake wakamtolea mbavuni. Mwisho wa siku Zuchu naye akaingilia kati kwenye hili, akamtolea maneno makali ya Gigy Money na kumwambia ukome kumsumbua boyfriend wangu ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa kupitia hili Diamond amekaa kimya kwa muda mrefu sana kwenye hili ambalo limekuwa likiendelea kati ya Gigy Money na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Bibi Zuchu. Sasa Diamond amemtolea uvivu Gigy Money kumwambia ukome kumrushia maneno yako ya karaha girlfriend wangu ambaye ni Zuchu. So kama mimi nilishai kudate na wewe au sija kudate na wewe, hiyo mimi hainihusu. Ninachojua mimi kile ambacho umekifanya kwenye mitandao ya kijamii, kuingia Insta live na kuanza kunichafulia status yangu, I mean kunitukana pamoja mimi na girlfriend wangu, hiko ndo ambacho sasa hivi kiko mezani. Lakini swala la mimi kutoka kimahusiano na wewe au kama tushie kuwa washikaji, mimi sasa hivi hilo sijali wala siliangalii. Cha msingi naomba unilipe faini ya kile ambacho umekifanya kupitia Instagram account yako kwenda kuingia Insta live na kunitukana. Sawa. Wakaenda mbali zaidi, Diamond akasema kwamba mimi sasa hivi sihusiki kwenye hilo, kwa hiyo kile ambacho wewe unakifanya, kunipigia simu zako, kunitumia message zako, mimi sina shida na wewe wala sihitaji kuzungumza na wewe. Cha kukusaidia tu, fanya kumtafuta mwanasheria wangu ambaye anafahamika Frankie, onana naye then mmalize hii, lakini mimi sitaki mawasiliano yoyote na wewe. Lakini kama utaendelea kumtukana Bibi Zuchu, basi nitakwenda kukufungulia kesi nyingine. So huo ndo mkwara na biti zito ambalo Diamond amempiga bibi Gigy Money. So Gigy Money amekaa kimya kwenye hilo na tunasubiria tuone nini ambacho kinaendelea, kwa sababu tuliona jana Gigy Money pia alimchamba bibi Zuchu na kumwambia kwamba yeye sio ana hela nyingi na nini na nini. Diamond amesema kwamba kama yeye kweli anasema yeye ana pesa nyingi, mbona milioni 100 ni pesa ndogo sana? Kwa sababu Diamond anasema yeye kwa mwezi mmoja tu hiyo hela anaipata na zaidi kupitia akaunti yake ya YouTube, kwa sababu yeye akaunti yake ya YouTube anaweza kaingiza zaidi ya milioni 200 na kuendelea kwa mwezi mmoja tu. Sasa iweje yeye anasema ana hela Gigy Money lakini inamshinda shilingi milioni 100, na ni kitu ambacho kinashangaza sana. Kwa hiyo Diamond anachokisema kwamba ana maneno mengi ya kuzungumza na Gigy Money. Gigy Money anachotakiwa afuate kile ambacho ameambiwa na mwanasheria wake ambaye anasimamia kesi hii. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazito kwa upande wa Gigy Money. Mimi nikuombe tu subscribe, lakini usisahau kubonyeza alama kengele, itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka.